Hadi sasa Machi 1, 2026, kuna matukio kadhaa ambayo yameripotiwa kutokea kufuatia shambulio la Irani dhidi ya maeneo yanayohusiana na Marekani huko Dubai na maeneo mengine ya Falme za Kiarabu. Hii inatokana na sehemu ya mgogoro mkubwa wa kijeshi ulianzishwa na shambulio la pamoja la Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Mnamo Februari 28, 2026, Marekani chini ya Rais Donald Trump na Israeli walifanya shambulio kubwa la pamoja, operation inayoitwa Shield of Judah dhidi ya Iran. Hii ililenga maeneo ya kijeshi, viwanda vya nyuklia na makao makuu ya kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei. Iran imethibitisha kuwa Khamenei ameuawa pamoja na familia yake katika shambulio hilo. Hii imesababisha hasira kubwa nchini Irani na serikali ya Irani imetangaza siku 40 za maombolezo na kuahidi kulipiza kisasi kikali kufuatia hatua hizo. Irani kupitia jeshi la walinzi wa mapinduzi IRGC ilianza shambulio la kulipiza kisasi mara moja ikijulikana kama Operation Truthful Promise 4, wakirusha makombora ballistic missile na drones za kivita kwa wingi zaidi dhidi ya Israeli huko Tel Aviv na baadhi ya maeneo yanayohifadhiwa na Marekani katika nchi za Ghuba, Gulf States, ambazo zina vituo vya kijeshi vya Marekani, Umoja wa Falme za Kiarabu, hasa Al Dhafra Air Base karibu na Abu Dhabi, Qatar, Al Udeid Air Base, Bahrain, makao makuu ya US Fifth Fleet, Kuwait, Al Salem Air Base, Jordan na maeneo mengine. Huko Falme za Kiarabu, Dubai na Abu Dhabi, makombora yalilenga maeneo ya kijeshi yanayohusiana na Marekani, lakini mengi yalizuiwa na mifumo ya ulinzi wa anga kwa msaada wa Marekani na washirika wake. Vipande vya makombora vilivyozuiwa, debris, vilianguka katika maeneo ya kiraia na kusababisha uharibifu na majeruhi. Vikosi vya kijeshi vya Irani pia vilishambulia baadhi ya hoteli za kifahari kama Burj Al Arab, moto na uharibifu katika hoteli ya Palm Jumeirah, uharibifu katika bandari ya Jebel Ali na uwanja wa ndege wa Dubai, Dubai International Airport, vilishambuliwa na vikosi vya kijeshi vya Irani kama sehemu ya kulipiza kisasi. Katika ripoti za vifo, angalau mtu mmoja amefariki dunia Abu Dhabi kutokana na vipande vya makombora na majeruhi kadhaa. Dubai na Abu Dhabi zimeathirika kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya ukaribu na maeneo ya shambulio na njia za makombora. Hii leo Machi 1, 2026, mashambulio yanaendelea. Kuna ripoti za milipuko mipya huko Dubai, Doha, Qatar na Manama, Bahrain. Iran imesema inaendelea na operesheni yake kwa ukali zaidi dhidi ya vituo vya Marekani pamoja na washirika wake.